Wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.
Ubikira ulikuwa unakaguliwa. Binti kabla hajaolewa anakaguliwa kwanza, anaendaje? Ni bikira. Sasa nitakufundisha kitu hapa kingine. Ukishaokoka, yamkini uliyafanya au hujaokoka. Ukishaokoka wewe ni bikira. Sema amen. Sema amen. Ukishaokoka wewe ni nini? Ni bikira. Hata kama uliyafanya huko, ukafanya ukahaba, ukafanya nini, lakini ukaokoka, ukamjua Kristo, tayari wewe ni bikira. Hautaki kufanya uchafu wa kila aina. Hutaki kurudia matapishi uliyokwisha yatapika. Wewe ni bikira wa Yesu. Ndio maana sisi wote tuliokoka wote ni bibi harusi wa nani? Wa Yesu Kristo. Maana yake hakuna dume hapa. Wote ni wanawake wa Yesu. Usiseme amina wewe. Yaani ukishafika kwa Yesu wote ni wanawake. Ni bibi harusi watarajiwa. Sasa sikiliza. Sasa wewe uliookoka sasa, umeshaokoka au umezaliwa na baba amefanyaje? Umezaliwa ndani ya wokovu. Inakuwaje unaenda kuolewa? Kwanza hata kama ulishafanya uhuni huko nje na nini, huyu kijana sasa umempata ndani ya wokovu, si ndio eh? Maana yake ni mpya kwako. Kwako ni mpya. Lazima uwe na huzuni kwamba ninaendaje kwa yule jamaa silijui. That is. Sema amen. Lazima uwe na ndani ya huzuni na hofu pia. Kwa sababu kuna hofu ya Mungu na hofu ya kibinadamu. Lakini mabinti wa leo hawana hofu, hana hofu kabisa. Tena ndo anacheza kuliko hata walioalikwa. Kwenye sherehe analuka luka, anacheza mpaka anasema hehe, bibi harusi mwenyewe tulioletewa. Hivi ni salama huko? Ni hatari. Ndoa nyingi zinakamilishwa tu. Na uta jamaa alishajuana na binti tayari huko, alishamaliza. Jamaa mwenyewe anajua kabisa hapo hamna. Na wengine wanakuja kukamilisha ndoa wana mimba, alishakuwa na mimba. Na hivi mjaenda kupima mimba. Kwani ulienda kupima mimba? Anakamilisha tu. Ndio maana hawana hofu. Kwa sababu hofu ya Mungu ilishaondoka. Anakuambia tujuane kwanza afu ndo tuoane. Nani alikwambia huo utaratibu? Kwanza kumpata binti, kuonana naye ni sheria. Hata kama umempenda, lazima kwanza viongozi wa kanisa wasimamie hiyo kazi. Unamhitaji, kaonane na nani? Na mzee wa kanisa. Kaonane na mashemasi, kaonane na mchungaji. Lakini hizi taratibu leo hazifuatwi. Wanaenda kuonana na mchungaji kupanga mahali. Mahali shingapi? Siku gani twende? Basi. Tena ukimshauri mchungaji, ukamshauri kijana, huyu hapana, tuendelee kumwomba Mungu. Anakuambia wewe mchungaji, wewe ndio unaniferisha. Leo watu wanaoa degree. Kuna kijana yule aliyenileta, yule unaona yule boda boda yule. Wa nini? Kampuni gani ile ulioniunganisha? Ya Bolt. Yule kijana ananiambia ndio nimetoa, nilienda kule nilikuwa na semina siku moja. Nilifanya tu semina siku tatu. Kanisa moja pale Bonyoko ambako ndo nipo. Nilipitaga kipindi kile nimekuja kwenye mkutano. Nikaenda pale nikafanya semina, nikasikia kuguswa kwamba vijana wanataka kuolewa, wanahitaji kuoa na kuolewa, waje mbele niwaombee. Na yeye alikuja akatoa na sadaka yake ya agano. Alipotoa ile sadaka, aliguswa tu kutoa sadaka. Kulikuwa kuna kitu fulani Mungu alinisemesha kwa ajili ya kumtegemeza mchungaji. Sasa before niliagiza watu waje tu niwaombee, nikasema na wale ambao wataguswa kumtegemeza mchungaji waje mbele. Roho Mtakatifu kwa kweli alitembea pale. Watu wanaenda kwa lugha kwa kiwango cha ajabu sana, kwa sababu Roho Mtakatifu alishuka mwenyewe. Wakaja, yule kijana naye alikuwepo, akaguswa kutoa, akamsupport mchungaji. Anasema siku ile ile akapokea muujiza. Alikuwa anadai pesa sehemu fulani akaingiziwa. Yaani muda ule ule hatujamaliza hata ibada, akainuka akaja kushuhudia. Na baada ya pale alikuwa hajaoa, anatamani kupata mchumba na aoe. Anasema alikuwa hawazi, hajui mahali ataitoa wapi. Akapata mchumba, tena anafanya kazi ustawi wa jamii, ana degree 3. Nikamuuliza tu swali, alivyoniambia CV hiyo, mimi siangalii sasa hivi CV. Akaniambia eti CV ana degree 3 bana. I say, yuko vizuri. Mahali uliambiwa shilingi ngapi? 4,400,000. Nikamwambia sasa hizo milioni 4 zilikuwa kwa ajili ya mwanamke au kwa ajili ya degree? Kwa sababu sasa hivi watu wanaoa degree, wanaoa CV, haoi mwanamke. Na ndio maana ndoa nyingi zimekuwa shida. Kwa sababu watu wanaoa vyeo, wanaoa degree, wanaoa CV.
Hawaoi wanawake. Mimi siangalii una degree. Mimi mke wangu darasa la 7 tena alifeli. Serious I tell you, mke wangu ukimleta hata hapa, cheti chake ninacho cha la 7. Tena alifeli. Mimi sikuangalia degree, niliangalia kilichoko ndani yake. Nilisikia mwongozo wa Mungu unaniambia nini. Kwa sababu kama wanawake nilikuwa nimeandaliwa kina Maimuna, nilikuwa nimeandaliwa mwanamke mmoja anaitwa sijui Mwajuma, sijui wanawake walikuwepo wengi tu. Lakini nilipookoka nikamjua Mungu wangu. Madhabahu ndio inayochagua aina sahihi ya mwanamke au mwanaume unataka kuolewa naye au kumuoa. Kwa sababu madhabahu inajua. Ukisubaa utaletewa kina Yezebeli. Unaoa degree, unaangalia degree itakutesa we baba, itakutesa. Alafu yeye ni bodaboda ameoa degree. Mimi sijamsema yeye sasa. Yeye amesema kabisa niliguswa na Mungu sikuoa degree. Nikasema basi Mungu akubariki mwanangu. Na akasema ulivyoniombea tu pale, ulivyotuombea. Yaani ule muujiza ulikuwa kwa ajili yangu. Na wewe unapokea muujiza wako leo kwa jina la Yesu. Sema amen. Akatoa mahali bana. Akapata mahali baada ya wiki mwezi mmoja tu. Mahali na nini na ule mchumba akapata basi. Na hivyo anategemea harusi. Muda si mrefu, yamkini mwezi wa 12. Tukaja kwenye harusi pale. Nikamwambia mwanangu usioe degree. Usioe CV, sijui kazi, sijui nini. Bachelor, sijui masters. Sikiliza Mungu anasema nini. Mnaweza mkaoana wote ni la 7, mwingine la 4, lakini maisha yakawa mazuri tena ya amani kuliko hata yenye degree. Nimeona degree nyingi sana zinatesa watu. Mpaka kadi za benki mtu ameshikilia. Baba, kuna ndoa moja ni hatari. Mwanaume ni mwalimu mkuu wa shule, mke wake ni mwalimu wa kawaida. Walioana huko huko kazini. Unajua ndoa nyingi zinafungiwa vioni sasa hivi. Yaani wanakuja huko walishamaliza. Vyuo vikuu, vyuo vya kati huko, tunapendana yeye, kila kitu yeye, kwa mke na mume, baby, honey, sweet, maagano ameshafunga. Ndio maana wengine alishafunga agano na huyu akavunja. Ulilivunja wapi? Baby sweet, tutaachana mpaka kufa. Alafu baadaye mkaachana. Mmekufa. Mmekufa. Ukaenda kwa Asumani na wewe hatutaachana mpaka kufa, mkamwacha. Ukaenda kwa Juma, hatutaachana mpaka kufa, ukamwacha. Ukaenda kwa hivyo hao wote hawa, hao wote ni wamezako wote hawa. Ukija kuolewa, ulimwengu wa roho unatazama agano ulilofunga, maagano yote haya haya. Ndio unashangaa majini mahaba yanamtesa huyu mtu. Yanasema ni mke wetu kwa sababu alishafunga maagano na sisi, huyu mume sio wa kwake. Halo. Halo. Yaani mpaka unaolewa ni mwanaume wa 30. Huyu mwanaume uliye naye ni wa 30. Hao walioko nyuma huko mliofunga nao ndoa na ukazini naye na huyu kazini naye na huyu. Nataka kufundisha. Uzinzi ni lango kuu la kukamata hatima ya mtu. Uzinzi ni lango kuu ndio linalotumika. Ukisikia watu waganga wa kienyeji wanaotoa pete za bahati sijui nini, pete za utajiri, kinacho sio pete, shida sio pete. Kwenye ile pete kuna nguvu, kuna majini huwa yanavutwa, inasomewa dua. Lakini pia huwezi ukayapata vile vile. Lazima kuwe na nyota za watu. Nyota, sema nyota. Anakuambia tulia tu. Wewe unataka pete ya utajiri? Tulia. Lazima utafute mtu mwenye nyota ya utajiri. Kwa hiyo anatafuta binti ana nyota ya utajiri. Anakuta tu mganga anatembea zake hata barabarani. Nyota zinaonekana tu. Ukimwangalia tu usoni kwenye paji hapo, unajua huyu ana nyota fulani. Kisha mtazama yule pale, yule pale. Kuna jamaa mmoja nililiombea hapa anaitwa Amidu. Namshukuru juzi amenitumia sadaka, ameokoka, alikuwa Muislamu na yeye. Amidu ameenda kule nani Morogoro kutafuta utajiri wa ndagu. Akamwambia ni rahisi sana. Shehe mmoja akamwambia wewe ni rahisi tu, pete ya nani? Niletee mabinti watatu. Utakuwa unaniunganisha na mabinti watatu. Nipate binti wa kwanza nilale naye, yani huyu mganga alale naye. Binti wa pili nitalala naye. Ila mpaka nikuchagulie mimi, nikwambie huyu hapa mtafute. Anafanya kazi DSTV hapa hapa Dar es Salaam. Huyo baba alichoma vitu vingi sana, nikamwombea akachoma, kalipuka mapepo, yuko kule. Mimi niko huko, yeye yuko huko kwa njia ya simu. Nimeombea watu wengi sana, wanafunguliwa, watu wanatapika vitu vya ajabu, watu walikuwa na mapepo na maagano ya giza ya kichawi. Akamwambia, anaenda namuonesha, unaona yule binti yule? Yule pale namtaka. Kwa hiyo anaenda kwa gharama yoyote. Kwa gharama yoyote atamtafuta, atamapologize na nini na nini mpaka akubali. Anamwambia nakupa hela na nini, anakuwa anampa vizawadi. Ni nyinyi mabinti mnapenda kupokea pokea tu. Ni kupokea tu, kumbe unapokea roho yako, unauza roho yako. Chipsi nini, eh? Kumbe anakuvuta.
Samaki baharini ananaswa, hanaswi tu kwa ndoano, lazima kuwe na chambo kitachotumika kumnasa. Asione ndoano, aone nini? Chambo. Si chambo kinatumika kuficha nini? Ndoano. Unafikiri samaki akiangalia kile chuma atakila? Hawezi akala chuma. Anakula kitu kilichoko ndani juu ya nini? Ya chuma, kilichofichwa na chuma. Ndio kinamvuta, anaenda tu samaki, huyo nimepata, kwisha. Huyo umeisha. Lengo haikuwa ni kukuletea. Wewe nafikiri kuna vitu vya bure hapa duniani. Shetani hanaga vya bure. Ndio maana wewe nawaambia kwa shetani hakuna, ukikopeshwa utalipa tu. Ukiona wanatajirika, watajirike tu, wawe na magari, wawe na majumba, wawe na manini, watajirike tu, lakini hatima yake utalipa tu. Utalipa. Mungu atusaidie. Tumalize ile andiko tukaombe. Aha. Walio wangu na wajua na walio wangu wanijua mimi. Ya, tuendelee, tumalize lile andiko pale. Tulisome haraka haraka alafu tukamshukuru Mungu. Anasema, nenda tena. Sasa kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote aingiae nyumbani mwa Dagoni hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdod hata leo, mpaka leo hivi. Kwa sababu lile Dagon lilianguka wapi? Mlangoni. Kwa hiyo wakiingia wanaruka hivi. Uruhusiwi kukanyaga hapa, kuna laana, kwa sababu Mungu alianguka hapa, Mungu wetu. Sawa eh? Mungu. Aha, twende. Lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdod, akawaharibu, akawapiga kwa majipu huko Ashdod na mipakani mwake. Twende, kuna kitu nakitafuta. Kisha hao watu wa Ashdod walipoona ilivyokuwa, walisema, hilo sanduku la Mungu wa Israeli. Mungu wa wapi? Hii sanduku ni la Mungu wa wapi? Halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu. Dagoni ndo alikuwa Mungu wao. Kumbe kuna Mungu wa Israeli na Mungu Dagon. Sikiza vizuri. Hapa ndo tuna utofauti. Tuna utofauti wa Mungu aliye hai na Mungu aliyekufa. Kwa sababu Mungu huyu ametengenezwa kwa mikono ya nani? Ya mwanadamu. Tangu lini ulishawahi kuona Mungu akamwabudu, yani mwanadamu akamwabudu Mungu aliyemuumba yeye? Yaani wewe ujitengenezee Mungu pale nyumbani, huyu ni Mungu wangu. Sawa eh? Umemtengeneza wewe, alafu unamwabudu, unamsujudia. Kati ya yeye huyo Mungu na wewe, nani mkuu? Wewe uliyetengeneza huyu Mungu ndio mkuu kuliko Mungu. Nisikize vizuri. Kwa nini Dagon alianguka kifudifudi kule mwanzo tumeona? Alianguka kifudifudi mbele ya sanduku la nani? La Mungu. Kwa sababu gani? Alienda kusujudu kwamba mimi sio Mungu ila bali ni wewe. Ila hawa ni wajinga tu, wapumbavu pumbavu, hawana elimu. Wangejua kwamba yupo Mungu aliye hai, hawasingenitengeneza mimi, yupo Mungu wewe. Suseme amina jamani. Watu wamechoka sana. Biblia inasema alianguka kifudifudi mbele ya sanduku la nani? Maana yake alisujudu mbele ya sanduku la nani? Kwamba Mungu apasaye kuabudiwa ni wewe, Mungu wa Israeli aliye hai. Simpige Yesu makofi jamani. Hata walipoamka kesho yake, sikiliza, wakaja asubuhi wakalitengeneza yule Dagon, wakamtengeneza, walimkuta ameanguka, wakadhani labda ni upepo umemwangusha, labda bahati mbaya, labda bahati japo bahati haijawahi kuwa mbaya. Bahati ni bahati tu, ukiona ni mbaya huo ni mkosi, sawa eh? Sasa wakasema labda tumtengeneze tena, labda ni upepo au kulitokea tetemeko au kuna, wakamrudisha pale pale, alafu sanduku wameliacha pale pale. Na kwa nini walichukua sanduku la agano? Waliliiba kwa sababu sanduku la agano ndio lilikuwa linasimama kwenye agano la Israeli kuwapigania. Lilikuwa likienda mbele wanashinda vita. Na hata wewe leo sanduku ya agano ni Yesu Kristo. Yesu Kristo akiwa mbele yako lazima ushinde. Iwe ni vita ya kichawi, iwe ni vita ya kiganga, iwe wamesema hautazaa, hautamiliki, hautajenga, utajenga kwa sababu Yesu amekutangulia. Piga Yesu makofi mazuri. Sasa sanduku la agano ndio lilikuwa linawapigania wana wa Israeli. Lilipoondoka wakabaki wanapigwa, walilia mpaka Daudi Ukienda kule mbele mstari wa sura ya 6 unamwona Daudi liliporudi, tutaenda pale mbele tutaona. Liliporudi Daudi alicheza mpaka kavua joho. Wewe ambaye huna hata cheo cha kufagia kwenye ofisi ya mwenyekiti wa kijiji, tukifika kwenye eneo la kumsifu Mungu unajifanya mstaarabu sana. Tumevaa suti. Nimevaa kistaarabu nisionekane mimi ni wa ovyo ovyo, mshamba mshamba, sio wa kisasa. Kucheza cheza wanacheza washamba washamba. Wakati Daudi alikuwa ni mfalme, yani kama leo tunasema Rais Samia au Magufuli au Kikwete, yani maana yake mtawala wa nchi. Kwa sababu kipindi kile wafalme ndio walikuwa watawala wa nini? Wa nchi. Na wanateuliwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Mungu ndiye alikuwa anaweka wafalme. Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, ile siku ya pili sasa, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi tena mbele ya sanduku la nani? La Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake. Mungu anamchukua, wanamsimamisha. Mungu umeanguka, pole pole Mungu. Wakamsimamisha. Wanamfutafuta na anjifu na leso. Sijui leso yangu imeenda wapi. Wakaanza kumfutafuta Mungu, pole, umeumia hapa eh? Pole pole. Wakamtengeneza vizuri, wakamsimamisha. Sasa wale wenzetu wale wanaosimamisha geti, Mungu kaa hapa. Sasa nenda ni nyingine hiyo eti. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagon ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Na kichwa chake Dagon, sema kichwa chake, na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagon ikasalia kiwiliwili.